Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo na leo. Kumbuka ni Oktoba 17 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa karibu nikupitishe katika habari zilizojiri katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe, habari kubwa walioandika hii leo inasema gia mpya maduka kubadilisha fedha nchini, BOT yaja na kanuni mpya kwa wawekezaji. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema mbaroni tuhuma kuzika mfanyabiashara akiwa hai. Ni habari hiyo, ni wapi imetokea hiyo? Basi kupata gazeti la Nipashe utaweza kujua zaidi. Lakini habari nyingine, uchaguzi ujao, Samia atoa angalizo staili ya kuamua. Ni habari katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini tukienda Nipashe upande wa michezo, wao michezo wanaandika Robertinho, nimeandaa super sub ya kuiua Al Ahly, asema anajua sasa wanamuita Mr Objective, awataka waje uwanjani. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema Gamondi sasa awageukia kina Baka Mwamnyeto. Ni habari katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, na habari picha katika ukurasa huu ikimuonyesha msemaji wa klabu ya Simba akibandika stika ya hamasa katika mmoja ya bajaji za jijini Dar es Salaam. Ni habari hiyo. Lakini tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo habari kubwa ambao wao wameiandika nasema Samia atoa angalizo uchaguzi wa mitaa. Ni habari hiyo iliyopata uzito wa juu, na anasema ataja wanaofaa kuchaguliwa, asisitiza kilimo akisema masoko yapo, ataka mabadiliko tabia watu, aagiza viongozi wafungue fursa. Ni habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema Majaliwa ajivunia Tanzania kujitosheleza chakula 100%. Ni gazeti hilo. Mageuzi yaja kusafirisha abiria mizigo kwa reli. Ni habari katika gazeti la Habari Leo ukurasa huu wa mbele, ambalo pia leo ni habari za Afrika Mashariki. Habari katika upande wa michezo, Habari Leo wao wanaandika Amrouche kuimarisha Taifa Stars, JKT Queens kuanza na Mamelodi. Ni habari hiyo. Lakini serikali yataka Kiswahili kitumike AFCON 2027. Na habari picha katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo ikimuonyesha mrembo wa Tanzania Mese Kindamba akishiriki Miss Ocean World nchini India juzi, ambapo alishinda tuzo ya vazi bora la asili. Ni mashindano hayo ya warembo. Haya, tukienda gazeti Majira, wao habari kubwa katika gazeti la Majira wanaandika Samia aitikisa ngome ya Lissu, apata mapokezi makubwa ya wananchi, wamo ndugu zake Lissu. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Lakini habari nyingine anasema mbaroni wakidaiwa kuzika mtu akiwa hai. Na habari nyingine anasema mwongozo wa ujumuishwaji kudhibiti uonevu nchini. Habari hiyo. Lakini nyingine anasema Rais Samia kuanza ziara Tabora leo. Ni rais huyo anaendelea na ziara zake huko mkoani Tabora leo. Na habari katika Majira upande wa michezo, wao kubwa zaidi wanaandika Tanzania yaiomba kafu matangazo yawe ya Kiswahili. Na habari nyingine nasema Simba wazidi kuipamba Dar Al Ahly kutua leo. Ni habari hizo katika gazeti la michezo Majira. Na habari katika gazeti la Uhuru, wao habari kubwa gazeti la Uhuru wanaandika Rais Samia asisitiza amani aonya vurugu. Ni habari hiyo. Ukatili mtupu, watoto 10,000 wabakwa mwaka 2022. Ni takwimu zinazoonyesha unyanyasaji wa watoto hao. Lakini habari nyingine nasema mwaka 2025, mwaka ambao utafanyika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Gazeti la Uhuru wameandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele. Na habari nyingine nasema Rais Samia apongezwa kutunukiwa shahada. Ni habari katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini Uhuru upande wa michezo wao wanaandika kipa tatizo Taifa Stars. Ni habari hiyo. Na habari nyingine nasema sare iliyopata Tanzania dhidi ya Sudani katika mchezo wa kirafiki juzi. Haya ni habari katika gazeti la Uhuru hilo.
Akisema wajue nyota 9 wa Simba. Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Uhuru utaweza kujua hao nyota. Lakini tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanaandika Samia aitisha neki ya dharura CCM. Haya ni habari hiyo. Ajenda zake bado ni siri, wadau na wakongwe ndani ya chama waeleza kinachotarajiwa kuzungumzwa, awataka CCM wajiandae na uchaguzi. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema uhalifu mfanyabiashara azikwa akiwa hai huko Sumbawanga. Ni habari katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Polisi wawili wasota mahabusu Same. Ni kwa kosa gani? Basi Mwananchi watakujuza. Zuio la VPN kupingwa kotini. Haya, watu wanaenda kotini kupinga matumizi ya VPN. Lakini habari nyingine inasema ni kuhusiana na elimu ya vyuo, elimu ya juu. Anasema raha karaha ndoa vyuoni. Na hii inaandikwa kutoka Dodoma ikisema achana na uhusiano wa kihuni unaochangia kuwapo kwa ziitwazo ndoa za rejareja kwa wanafunzi wengi wa vyuo vya elimu ya juu. Zipo nyingine ambazo ni rasmi lakini zenye. Basi ukisoma ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwananchi utaweza kujua nini kinajiri katika vyuo vyetu na watoto wetu wawapo huko vyuoni. Tukienda kutamatisha udondozi wa habari za magazeti na gazeti la Mwana Spoti, gazeti maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Gazeti Mwana Sports leo kubwa zaidi wao wanaandika kwa mbinu hizi wanakaa. Haya, ni nani huyo? Naona picha kubwa ikimwonyesha Robertinho na baadhi ya wachezaji wake. Dunia ya hamia kwa Mkapa, Robertinho apania kumaliza mechi da. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema Kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu. Ni habari hiyo. Tajiri kuanza na mabao 5 Man United. Bodyguard wa Salah ashangaza watu. Haya, mchezaji huyo ana bodyguard wake. Basi tumetamatisha habari za magazetini siku hii ya leo namna hiyo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka hapa sina la ziada kutoka kipindi cha magazetini leo. Hadi wakati mwingine, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.